Cobra.
Mtoto mzuri anaitwa nani?
Naitwa Sabra Last Born wa Simba Sports Club.
Sabra Lastiboni wa Simba. Naona umevaa jezi ya Mukwala. Unampenda Mukwala kiasi gani?
Napenda sana Mukwala na pia nimependa lego lake la kichwa na kuwa alivyopiga penalty.
Mukwala leo kaingia na kafunga. Ulijisikiaje mara baada ya Mukwala kushinda goli?
Nilijisikia vizuri sana na pia nimelipenda goli lake.
Okay, mmefuzu kwenda hatua ya nusu finali. Wewe kama shabiki mdogo kabisa wa Simba, Lastiboni wa Simba.
Kabla sijasema mambo mengi, nasema hii tunavuka.
Na mmevuka kweli. Vipi?
Jawa sikija wa.
Labda leo Mukwala ameokoa penalti mbili. Una lipi la kuongea juu ya Musa Kamara, goalkeeper wenu?
Golikipa wetu nimependa, alituokoa sana na pia ametufanya sisi washabiki tuwe na furaha, tuwe na nguvu na pia hatukati tamaa.
Uko darasa ngapi?
Nipo darasa la pili.
Okay, Swabra, shukrani sana.
Afwan.
Mtazamaji wa Manara TV, huyo ni mtoto Swabra ambaye yeye ana furaha sana na amezungumza juu ya mapenzi yake na klabu ya Simba Sports Club. Mtazamaji wa Manara TV, bado tuko hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na hapa amekutana na shabiki wa Young Africans ambaye hii leo amefika hapa, lakini kwa bahati isivyokuwa Simba wamefuzu. Labda wanajisikia mara baada ya watani zako kufuzu katika hatua ya nusu finali.
Bwana, mimi nimejisikia faraja sana. Yaani Simba wasingevuka. Slogan motion wameitengeneza vizuri, hii tunavuka. Wasingevuka, ningejisikia vibaya sana. Ila kwa hapa hata maisha yangu mbinguni, maisha yangu yameongezeka. Yaani miaka yangu ya kuishi hivi sasa natakata upya.
We hauna roho mbaya kuwaombea mabaya watani zako?
Hapana, haiwezekani. Mafanikio yao, juhudi zao, kwa nini niwaonee wivu? Ile ni juhudi zao, wanatafuta kwa jasho lao, kwa bidii zao, inakuwaje niwaonee wivu?
Shukrani sana.